12 mwaka 2024, yaani kabla ya tarehe 1 mwaka huu. Kwa hiyo nimezungumzia habari ya mambo ya maandamano haya, na nadhani linahusiana pia na hayo.
Ya kwa wewe uliyekosa kipindi hicho, tutakuomba uende kuangalia unabii huo wa mwaka mzima ambao uliwekwa katika mitandao mbalimbali ya Nabii wa Ishara Tanzania katika kuelewa na upate kusikiliza kile ambacho kwa mwaka huu nini ambayo mtu wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania ameelezea kuhusiana na taifa letu la Tanzania na duniani kwa ujumla.
Ya,
Sasa tuje kwenye hoja yetu, ajenda yetu ama mada yetu.
ndio,
Kiupekee leo tumekuja kuona katika unabii wote ule sehemu maalumu ambayo inahusiana na mambo ya utawala, ambapo hapa tunakuja kusikiliza kuhusiana na anguko la utawala na dalili zake.
ndio, ndio. Okay.
Kwa dunia yetu ya sasa hivi ilivyo, tukianzia nchi za Afrika, nchi za kimataifa na dunia kwa ujumla, tunaona kuna misukosuko mingi sana.
Ndio,
Sasa kitu cha kwanza tungependa kujua, ili mfumo wa kiutawala
ndio,
uweze kuwa imara,
ndio.
mtawala azingatie vitu gani?
Jambo la kwanza kabisa ni wataarifu kwamba wewe ambaye utakuja kuwa mtawala na wewe ambaye tayari ni mtawala, mambo ya kuzingatia kuyafahamu. Lazima ufahamu kwamba utawala hausimamiwi na akili yako, utawala hausimamiwi na ushawishi wako, utawala hausimamiwi na mali, uwezo wa utajiri wako, wala utawala hausimamiwi na uwezo wako wa kijeshi wala uwezo wowote ule. Utawala ukishahusu taifa, anayehusika namba moja ni Mungu. Yaani awe ni mpagani huyo anayetawala, awe ni mtu ambaye ana dini, ambaye atakumbana naye kwenye maelekezo ni Mungu, kwa sababu huwezi kutawala watu hata ukishapewa watu wameshafika kuanzia watu 70,000, elfu tu 70, wakatokea wakawa 700,000 huko ama milioni 7, si naelewa? Yaani wakishakuwa tu kuanzia maelfu watu, yule kiongozi pale anasimamiwa na roho ya Mungu ya kiwango cha lile taifa pale. Yaani kwa mfano Tanzania ina watu milioni zaidi ya 60. Haiwezekani kiongozi au mtawala pale awe anatawala pale kama vile ni baba anavyotawala ni familia yake, hata survive. Au awe anatawala mama, awe anatawala kama anavyotawala familia yake, na kuthibitishieni hawezi kusurvive. Ndio maana mtawala yoyote lazima asome kanuni muhimu za kiroho za utawala, yani lazima, hata kama hajui lazima azisome. Sasa ili ajue yeye anatawala kwenye position gani, kwa sababu kila position Mungu anadili nayo kutokana na hivyo ilivyo kila position. Nimeweka mfano hapa, nimeweka mfano wa kama mti huu, kama mti nafikiri unaweza kawa pengine kidogo unaweza ukawa unauona, sijui kama unaweza kawa unauona kama mfano wa mti. Ngoja nisogeze kidogo. Ehe, hii hapa kama mti, unaona kule kwenye shina kumeanza moja, kule kwenye shina kumeanza moja, mbili, tatu, nne, ilivyofika tano umeona kumetokea matawi mawili. Sasa ndio naanza sasa kuzungumzia mambo yanayotakiwa kuzingatiwa. Lazima uelewe, mtu yeyote aelewe kwamba mfumo wa utawala upo katika mfululizo wa hatua, mwisho ni sita. Mwisho hatua ni sita.
Tutafute baadaye kidogo. Hatua ni sita. Hapo nimeweka hatua tano. Hatua ya kwanza yule mwanzilishi wa hilo taifa. Hatua ya pili ni msaidizi. Hatua ya tatu huwa ni muimarishaji. Unaona? Hatua ya tatu muimarishaji. Hatua ya nne huwa ni ya mtu ambaye anajaribu kujenga watu umoja, watu wawe pamoja, yaani watu wa hilo taifa
Kuwa kitu kimoja, kuwaunganisha
wawe kitu kimoja, kuwaunganisha. Yaani maana yake mtawala wa nne ni mtawala ambao ana kazi kubwa atakayomgharimu ni kuwaunganisha watu. Unaposikia kuwaunganisha watu, maana yake huwa wanakuwa tayari watu kama vile wanatawanyika. Na mtawala wa tano huwa ni mtawala wa uhuru, wa demokrasia na umoja, kwa sababu tayari wa nne ameleta umoja, kwa sababu tayari kunakuwa kuna dalili ya watu kuachana. Kwa hiyo watano, kwa sababu watano huwa inapofika utawala wa tano huwa tayari utawala huo huwa unakuwa umegawanyika kwa mujibu wa Biblia kabisa, kwa mujibu wa kibibilia. Ngoja nisome haraka haraka hapa ili kwamba tuone ka ushahidi kidogo wakati nafafanua na malizia hiyo kipengele cha kwanza ili uone jinsi inavyokuwa. Ni lazima mtawala ajue hatawali kwa matakwa yake wala kwa elimu yake wala uwezo wake wa mali wala uwezo wake wowote, bali kama Mungu atakavyo, na akienda tofauti, basi lile lililo la Mungu ndio litakalofanyika, sio la kwake. La kwake haliwezi kufanyika. Unaona eh? Kwa kifupi, utawala unatajwa katika vitabu vyetu vya kiimani, haswa katika kitabu cha Daniel sura ya 2. Anasema sanamu ya kifalme ambayo ilitajwa katika kitabu hiki ambacho mimi ndio huwa natumia kwa ajili ya kupima kila utawala na kutoa habari zake ni kitabu cha Daniel. Kitabu cha Daniel. Nimesema itaanza ya kwanza mpaka inafika, ikifika 6 utawala wa kawaida wa kibinadamu unakomaga hapo. Ikifika 6, sita nini sijui, inaweza ikawa 6 miaka ama inaweza ikawa 6 mtawala, sawa eh? Huo yaani mfumo wa kibinadamu unakomea hapa, anaanza Mungu kuhusika. Sasa hapa pana sanamu ya kifalme, mfano wake ulitolewa hapa Daniel 2:32. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu. Utawala wa kwanza huwa unaitwa dhahabu. Kifua cha pili, kifua chake na mikono yake ni fedha. Utawala wa pili huwa unaitwa wa fedha, na wenyewe huwa unaitwa kifua. Wa kwanza unaitwa kichwa, wa pili unaitwa kifua ambao ni fedha. Utawala wa tatu anasema tumbo lake na viuno vyake ni shaba. Kwa hiyo utawala wa tatu huwa ni tumbo. Utawala wa tatu unaitwa tumbo. Na wakati mwingine bila shaka kuna dalili huwa tunapewa sometimes hatuzijui tu, kwa sababu hapa ni utawala wa tatu unaitwa shaba, unafananishwa na tumbo. Wa pili ni fedha, unafananishwa na kifua.
na kifua
Wa kwanza ni dhahabu, unafananishwa na kichwa.
kichwa
Kwa Tanzania wa kwanza alikuwa ni Nyerere, alikuwa ni kichwa, nadhani na kichwa chake kilikuwa kiko sawa sawa.
ya haki.
Ukisikia kichwa maana yake akili mtu. Utawala wa pili ni fedha. Hapa inazungumzia hapa, lakini angalia kwenye Tanzania utawala wa pili ulikuwa Mzee Ruksa. Watu wanasema kulikuwa kuna hizi.
Yes.
Aha. Utawala wa tatu ni tumbo. Mtawala wake alikuwa na kitambi kidogo. Alafu alikuwa ni chuma cha shaba, si ndio? Alikuwa anasema Ulikuwa unaimba wimbo wa siku, usipowajibika ole wako utakumbwa na fagio la chuma. Ilikuwa inaitwa fagio la chuma ile.
Naam.
Ehe, twende hivyo, hii ni Biblia. Lakini Tanzania ikaweka mfumo ambao sio Tanzania tu, kila taifa mfumo wao lazima unagusa vitu vya hivyo, kwa sababu utawala wote anayesimamia ni Mungu. Sasa haya, utawala wa nne, miguu yake ni chuma, miguu yake ni chuma.
Chuma.
Utawala wa nne wenyewe unaitwa miguu, ambao unahusu chuma. Kwa hiyo utawala wa nne hata rais wake anakuwaga ni mtembeaji sana. Sijui Tanzania ilikuwa hivyo.
Ndio. Ilikuwa hivyo.
Sijui tunaelewa vizuri. Yaani
Kwa kutumia mfano wa nchi yetu hapo tunaelewana kwa haraka.
tunaelewana kwa haraka eh? Kwa utawala wa nne ni miguu, imetajwa kabisa Daniel 2:33. Utawala wa nne ni miguu, ambao inamaanisha huyo rais anakuwa mtembeaji sana. Alikuwa Kikwete.
Yeah, alikuwa rais mstaafu
Alikuwa rais mstaafu Kikwete. Kwa hiyo yani hawafanyi wanavyotaka, yani kama ilivyoandikwa ndivyo watakavyofanya. Utawala wa tano unaitwa nusu chuma nusu udongo. Unaitwa ni utawala wa nyayo, nusu chuma nusu udongo.
nusu udongo.
Wenyewe ni wa nyayo, nusu chuma nusu udongo. Yule mzee alikuwa anaitwa nani? Jina lake la utani lingine alikuwa anaitwa nani? Ambaye ametutoka, ameondoka yule.
Rais mstaafu hayati Magufuli.
Walikuwa wanamuita Chuma yule.
Yeah.
Tunakumbuka alikuwa anamuita Chuma.
Chuma cha reli kitu kama hicho, lakini
Kwa hiyo walikuwa wanapenda kumuita sana Chuma. Sasa yeye alikuwa yani ni nusu chuma nusu udongo. Sasa ndio narudi kwenye kazi niliyopewa na Mungu kwenye nchi kufanya. Ndio maana wakati wa uchaguzi ikishakuwa nusu chuma nusu udongo ambapo ni watano, inamaanisha mti umegawanyika panda mbili. Ndio maana mimi katika uchaguzi wakati unafanyika wa awamu yake ya pili nikasema huu wa pili hawezi kutawala peke yake, na hiyo video ipo kwenye Facebook. Akitawala peke yake kutatokea matatizo. Kwa nini? Huu utawala ni nusu chuma nusu udongo, yaani lazima kuwe na vitu vinavyopingana. Chuma na udongo haviwezi kukaa pamoja. Sasa vinatakiwa vikae pamoja, nusu chuma nusu udongo, kupatikane kilo moja, yaani nusu kilo chuma nusu kilo udongo, ipatikane kilo moja.
udongo.
Naona watu wanapiga sana kwa kweli, kuanzia hii juzi hapa. Hello. Samahani, nipo kwenye kipindi kidogo, naomba unipe muda baadaye kidogo. Watu wamekuwa wanapiga sana baada ya kupata kujua yale mambo nilikuwa nachambua, ingawa nimekuwa nikifanya hivyo muda mrefu, lakini nadhani watu wengi wamekuwa hawaelewi tu. Mchambuzi wa mambo ya maisha ya watu, Mungu amenipa neema na mambo ya taifa pia, na sichambui kwa kubahatisha, ndio maana natumia nini? Maandiko. Kwa hiyo nikasema ni lazima rais aliyopo madarakani ili kutulie, lazima atawale na mpinzani wake. Ingawa nikasema kwa taifa hili inakuwa ngumu, lakini kama wakiamua inawezekana. Zanzibar walikumbwa na hiyo hali na wakawa wameotea, ikatawala nusu CUF nusu CCM kipindi fulani
Waliita serikali ya mseto.
mseto. Kenya pia walinusa harufu hiyo. Alikuwa ni rais nadhani sijui wa nne yule sijui wa tatu yule, walinusa harufu ya hatari ambayo lazima nusu kwa nusu watu watawale, na ile usipokubali lazima yatokee mambo mawili. Huyo mtu lazima akubali kushindwa kwenye uchaguzi, maana lazima atafeli kwenye uchaguzi, huwa lazima huyo rais atafeli. Utawala wa tano huwa asipokuwa nusu chuma nusu udongo, asipokubali kukubali kuwa nusu kwa nusu, ni kwamba huwa lazima afeli kwenye uchaguzi, ili nusu muhula atawale yeye, nusu muhula atawale mwingine. Asipokubali kwenye uchaguzi, basi kinachotokea ni kifo. Na ndio maana kilichotokea kwetu Tanzania, watu wanasema tu ni maajabu, haijawahi kutokea, wakati mimi nilishasema tangu 2019. Yaani ni kwa sababu watu sio waelewa na hawajapata huo ufahamu. Leo na waelewe kwamba hayaendi hayo mambo kwa bahati mbaya, huwa yapo yameshaandikwa. Kwa hiyo mpendwa wetu JPM hakuondoka kwa bahati mbaya. Ni bahati mbaya tu taifa halijui mafumbo, halijui hizo siri. Wangekuwa Waisraeli haraka sana walikuwa wameshajua. Hawajui hizo siri, ndio maana imebidi tumpoteze mtu. Ilikuwa ni mawili, aidha tumpoteze mtu au ipotezwe nafasi yake atawale mpinzani, au badala ya kupoteza hiyo nafasi wakubaliane mseto. Hapo mzee angekuwa salama. Naambieni tu ukweli kabisa. Yaani hata useme sijui tu ni mapenzi ya Mungu, hayo mapenzi ya Mungu yametokana na mambo ya utawala. Yeye ni mtawala, ilikuwa haiwezi akafa tu hivi hivi. Lazima kuwe kuna signal huku kwenye habari za maandiko zinasemaje. Sasa sikiliza. Baada ya utawala wa tano, kinachofuata ni mstari wa 34. Kinachotokeaga ni hiki: nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono ya mwanadamu, nalo jiwe hilo likaipiga ile sanamu. Kumbuka sanamu maana yake ni utawala. Likaipiga hiyo sanamu yake iliyokuwa na ya chuma na udongo. Sasa sikiliza, iliyokuwa ya chuma na udongo maana yake ile tawala ya mwisho
Ya tano
ile tawala ya tano ile, nusu chuma nusu udongo.
ambao anasema nusu chuma nusu,
Sikiliza habari zake. Na nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono ya wanadamu. Yaani jiwe manake kitu kisichotegemewa. Nalo jiwe hilo likaipiga ile sanamu miguu yake, yaani kile kinachofanya ule utawala uende, kinachofanya utawala utembee, manake si kiongozi wake, mtawala wake. Kikaipiga miguu yake iliyokuwa ya chuma na nusu udongo, nayo ikavunjika vipande vipande. Unabii huu ulitimia pale ambapo tuliondokewa na rais. Yaani kuanzia pale huku mbele tunakoenda, Wewe nisome habari zake ili mjue nini kimeendelea. Sikia mambo mengine yamefanania huko mwanzo na yote yametokea mpaka hii chuma sanamu ikapigwa, si ndio? Sasa twende na 35. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha, yani tawala zote na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja na vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasipoonekana mahali pake, na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa ikaijaza dunia. Sasa hapa nazungumzia mfumo wa dunia na tawala, mimi nimekuleta mfumo wa taifa. Kwa hiyo kilichosababisha sanamu ipigwe ndio kitakachoendelea. Narudia tena, kilichosababisha utawala pale ukatokea ukastop, sawa, na akapokea mama yetu, hicho ndicho kitakachosababisha huku mbele uhalisia wa nchi yetu ya Tanzania iendelee. Haitaenda kama atakavyo mtu tena. Sasa hata haitaenda, hata mtu atumie hela huko tunakokwenda, hata mtu atumie pesa, hata mtu atumie dola, dola hiyo inaweza katumiwa na Mungu tena kuleta mambo ya tofauti kwenye nchi. Sijui mnanielewa ninachosema? Yaani nimewaambia utawala Mungu ndio anaushika. Sawa eh? Sio chama. Si Chama cha Mapinduzi kinaabudiwa, baadhi ya watu wanakiabudu. Sio chama. Chama cha Mapinduzi kimo miongoni mwa zile ile sanamu iliyopigwa. Sisi tunaelewana?
kwa sababu pamoja kwamba aliondoka ni rais, lakini kwao ni mwenyekiti wa taifa wa chama.
Aliondoka ni rais, lakini yule ni mwenyekiti. Pale ilikuwa inaonyesha yani sanamu iliyowashikamanisha pamoja watu imepigwa. Na huku mbele ndio maana rais aliyefuata hakuchaguliwa na chama. Unaona? Kwa hiyo chama kimenyamaza kimya. Sasa tahadhari nyingine iko hivi, kwa kuwa utawala anayeshika ni Mungu, na wasipoelewa watu wanapata matatizo, hao watawala pia wanapata matatizo. Sasa baada ya JPM rais wetu kuondoka, kisheria kabisa ni halali Samia kushika nafasi iliyokuwa imesalia, kwa sababu nafasi hii ilikuwa sio ya Rais Samia na wala ilikuwa sio ya Rais Magufuli kwa mujibu wa maandiko. Ilikuwa ni ya mtu ambaye ana sura ya udongo, ambaye anapambana na chuma, yaani mtu ambaye ni mpinzani wa Magufuli, ndio ilikuwa nafasi yake. Sijui ni nani, lakini ilikuwa nafasi yake. Kwa vile hakupewa, ndio matokeo yake tumeshiriki yale tuliyoshiriki. Tunaelewana vizuri? Na kinachotokea ni hiki, ndio maana nimetabiri kutakuwa kuna anguko kubwa la wabunge wale waliopita kipindi kile hawatapita kipindi hiki, kundi kubwa hawatapita. Yaani Tanzania inakwenda kufanywa upya, nchi inakwenda kufanywa upya, nchi inakwenda kufanywa upya. Samani, nipo kwenye kipindi kidogo. Mungu akubariki sana. Baadaye nchi inafanywa upya. Mtangazaji, sijui unaelewa, kwa sababu mti tayari umeshatoa mapanda mawili, yaani maana yake umechanika, umepasuka.
Yeah, tunaelewa.
Unajua ikishakuwa panda mbili, mtu akiwa huku anashika na huku hapa anapasua katikati.
Anapaswa.
Kwa hiyo imeshapasuka, maana yake inamaanisha CCM yenyewe haiko moja sasa hivi. Yaani sio kwamba mimi ni mwana CCM, sijui, lakini amini nakwambia, hata kama wanajifanyisha kwamba wako pamoja, haiko moja, na sio kwa sababu wanataka. Mungu ameingilia katikati, kwa sababu Mungu ndio anaanzishaga nchi. Watu wataniuliza, nitajibu kwa haya maswali ya mbele kwamba nini kinatakiwa, nitasema mbele. Sawa? Kwa hiyo haya matokeo yote yanayoendelea haya, yaani rais aombewe, nimesema aombewe kwa sababu nafasi alionayo wala sio yake, bali ipo kikatiba, ilikuwa ya mtu mwingine.
Tutafika huko.
Tunaelewana?
Tunaelewa.
Wazanzibar wao walifanikisha, na kilichotokea Zanzibar, unabii wake pia niliupokea, upo kwenye kitabu mwaka 2008 nilipokea unabii wa kitakachoendelea Zanzibar. Niliambiwa lazima kuna mtu asiyepatana na aliyopo watakaa kiti kimoja, na kuna mtangazaji alinihoji, nikamuelezea yule. Kuna mtangazaji mmoja anaitwa Kaduma, si yule, nafikiri unafahamu yule mhariri wa gazeti la Nyakati. Alinihoji yule, alipata taarifa zote, nilimwambia kila kitu kwamba Zanzibar kuna kuja kiongozi ambaye hawatamkataa hata kuepeka kipindi hicho, ila Mungu alisema wazi wazi kwenye kile kile kitabu nilichokiandika, daftari niloandika, ilikuwa ni kitabu kimechapishwa kwamba hata ninacho, hata nyinyi mkitaka, hata yote akitaka hapa aje akione, mimi ninacho, nimeandika kabisa unabii 2008 kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo imeandikwa mle ndani, nimeandika na nikachapisha kwamba hata kuwa na muda mrefu huyo mtawala huyo wa upande wa pili atakayetawala pamoja na huyo aliyopo, maana yake mtawala wa upande wa CUF hata kuwa na muda mrefu, na sababu sitazisema, ni siri yangu. Sababu aliniambia Mungu kila kitu, na sababu hizo taifa hili Tanzania linazijua. Kwa mimi hapa najua sababu zilikuwa za kiroho, zilikuwa zingeleta shida ya kiroho, lakini kwa taifa pia kumbe na wao wanazijua. Haleluya.
Amen, amen.
Mimi nimebeba, nimetumwa, nikiwaambia nimetumwa na Mungu kwa taifa, sio kwamba Tanzania, sio ubabaishaji.
Na ndio maana sisi tumekaa kwa utulivu ili wewe mtazamaji unayetutazama usikilize kwa makini.
Kwa hiyo na kwa nini yule aliondoka?
Karibu.
Sababu mojawapo ya kuondoka, mwaka 2021 nchi ilitimiza miaka 60 kama mnafahamu.
Ndio.
Ilikuwa inatimiza miaka 60, si ndio? Mwaka ule.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Sasa Mungu alichokifanya, alihesabu miaka 60 mwaka 2020 badala ya 2021. Sasa sikiliza hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. 60 na mawili. Ngoja niandike 60. Nataka nipate ushahidi kidogo wa Tanzania ili kidogo mtangazaji aondoke na kitu.
Na watazamaji waondoke na kitu. Basi Danieli huyu huyu anasema hivi katika Danieli 9:25, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu. Yerusalemu hiyo ni Tanzania. Yaani ni hivi, watu wanafikiri maandiko yakisema kuhusu habari ya Yerusalemu yanamaanisha ile nchi peke yake. Hapa huwa inamaanisha mwanzo wa jambo. Kinabii inazungumza mwanzo wa utawala ama mwanzo wa jambo. Sasa wao wanachukuliaga tu ni kama historia inazungumzia kule. Haya maneno huwa wale watu wa Biblia wanajua haya maneno ni unabii wa maisha ya watu yanayoendelea, sio kuhusu pale alipokuwa anaongelea. Kwa hiyo mimi hiyo siri ndio naijua. Sasa angalia, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 ndani ya hayo majuma 7, ikishafikia majuma 60.2 lazima anasema utajengwa tena pamoja na mji mkuu wake na andaki, na katika nyakati zile za taabu. Anasema na baada ya yale majuma 62, mstari wa 26, Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu pake. Hapa anazungumzia kuhusu mji ule, lakini hii kumbuka, hii inazungumzia mambo ya utawala. Hii inamaanisha kila inapofika miaka 60 huwa inadili, kuna mtawala anashughulikiwa. Sisi tulitimiza miaka 60 na miezi miwili, maana ilikuwa mwezi wa pili, mwezi wa tatu ndio tulifiwa. Pale paliwekwa nukta kwamba kuanzia sasa hili taifa kuna jambo jipya linakwenda kutendeka hapa Tanzania. Je, watu hawatalijua? Unajua, nimeona watu wanazungumzia kwenye mtandao kimhemko sana. Mimi siendagi kimhemko, naenda kiuhalisia. Naenda kiuhalisia. Iko hivi kwamba ilikuwa ni lazima tuondokewe na mtu ambaye yuko madarakani, Masihi aliye mkuu. Masihi manake ni mpakwa mafuta au mtawala au mfalme. Si tunasema ndio alikuwa na nguvu sana.
Yeah, alikuwa na nguvu.
Kwenye Biblia huwa anaitwa ni pembe ndogo.
Nilikuwa na
Pembe.
ndogo.
Ngoja nisome habari zake, habari za mtawala wetu aliyepita hapa, uzione ziko humu. Ingawa hii ni Biblia. Sawa eh? Ingawa hii ni Biblia. Haya. Anasema katika Danieli 8, katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo, ilikuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri, upande wa nchi ya uzuri. Pande nayo hiyo pembe nayo ikakuwa kiasi cha kufikiria jeshi la mbinguni. Hapa nazungumzia kule, afu nitakwambia jinsi ninavyozungumzia kuhusu habari za hapo. Ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na ya nyota ikazikanyaga. Wewe sikiliza, alafu uwe una memorize. Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo. Hiyo pembe hiyo ndogo iliyokuwa sana ikajitukuza hata juu ya mkuu wa jeshi hilo. Jamani, sizungumzii mtu, nazungumzia pembe. Hii pembe ni ya tano. Ukisoma pale ni wanyama wanne walipita, alafu mnyama wa nne akawa na pembe. Kwenye tawala huwa tunasema mawaziri ndio pembe zake. Moja kati ya hiyo pembe, maanake moja kati ya mawaziri, pembe hiyo ikakua sana. Huyo kiongozi wa nne pembe yake naona sasa wanaelewa elewa hivi
Na hata zile mnazoita kodi za kinabii sasa tunaanza kuzielewa kwa mbali, tunaanza kuzipatia picha.
kodi za kinabii. Ehe, kwa hiyo pembe manake yaani mnyama ni mtawala, pembe manake ni nguvu yake, zile pembe za kufanyia kazi.
Tunasema mawaziri. Mmoja kati ya mawaziri ambaye ndio pembe hapa anasema alijitukuza sana hata juu ya yule aliyempa nafasi. Sawa eh? Anasema akamuondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima. Hapa sasa ni fumbo hili, na mahala pake pakaangushwa chini. Yaani maana yake mabadiliko ya rais, ya kiongozi wa tano huwa ni makubwa sana. Nadhani alihamisha mpaka hata ikulu ilihama.
Yes.
Si unasikia kwamba mahala pake pa dhabihu, huku inazungumzia madhabahu.
Ndio.
Si mnaelewa mahala pa dhabihu si madhabahu?
Ndio.
Ya
Kwenye nchi ni ikulu. Anasema akapaangusha, akapatoa. Sijui watu wanaelewa. Kunapohamishwaga ikulu ama madhabahu, maana yake kuna utawala mwingine unakuja. Wamekuwa watu wakipiga piga kona kwa sababu hawajui haya mafumbo. Wanasema tu yani Mungu kuna kitu atafanya. Kitu gani? Tunasema tu kwamba Mungu kuna kitu anakwenda kufanya. Sijui unaelewa vizuri. Asema kwa sababu ya makosa nayo ikaiangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Swali ni kwamba je, hakufanikiwa?
alifanikiwa.
Je, kuna mtu alijaribu kupambana naye?
Hakuna.
Hakuna.
Hapa anasema pembe ilifanya inavyotaka, ya tano hiyo.
Powerful.
Hakuna aliyeweza, na ni ya tano kumbuka. Yaani katika tawala nne zilizotaja za mnyama hapa, hii pembe ilikuwa ni mtawala wa tano au mfalme wa tano. Twende. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena. Mtakatifu huyo si hatujui ni kanisa, inawezekana ilikuwa ni mimi, maana mimi nilipiga kelele sana kipindi kile. Jamani kuna dhambi nne zinaweza kuleta madhara kwenye taifa hili. Nilisema na kwenye Facebook hii. Watu hawakuelewa. Inaangushaga mtawala, inaangusha mfalme, inaweza kuleta madhara makubwa. Kwa vile watu hawajui kwamba tayari nchi hii kuna nabii hapa Tanzania, hawajui. Wanafikiri kuna manabii. Tanzania kuna nabii. Niseme hivyo. Kuna nabii ni yupi? Watajua wenyewe, wapambanue kati yao manabii. Sisi tunaelewana vizuri. Ndipo nikasikia mtakatifu mmoja akinena na mwingine akimuuliza hayo alionena hayo maono katika habari ya sadaka ya kuteketeza na daima, na ile kosa lililofanya ukiwa, lililosababisha madhara. Makosa niliyataja manne. Niliyataja manne kwenye taifa, niliyataja. Hayo yakifanyika na kiongozi lazima kulipe sadaka itolewe. Na sadaka maana ni uhai. Yataendelea hata lini? Na kukanyagisha patakatifu na jeshi hata lini? Inamaanisha hata lini kukanyaga labda sheria, kukanyaga, yani si unajua watu wa kipindi kile walikuwa kuna watu walikuwa wanalalamika ndani ya chama ya serikali yenyewe. Lakini kwa nini haya mambo yataenda mpaka lini? Ehe, akasema hii itaenda hata nyakati za jioni na asubuhi 2000, nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Yaani siku 2000 ndani ya siku 2300.
2300.
Sijui naelewa vizuri.
Hiyo hesabu hebu tu 2300 hebu tu
Jioni na asubuhi elfu ziwe 2300. Jioni na asubuhi ziwe 2300.
na 300
Sasa siku 300 nasi tunajua inakuwa tayari. Ha?
Ndio.
Sasa calculation watu watapiga huko. 360 ni mwaka mmoja. Sasa 2000 ndio unaweza ukakalculate hapo ni miaka mingapi?
miaka 7 na
Saba na, si ndio? Sasa hesabu kuanzia ameingia yule watano mpaka miaka 7, maana yake ni lazima itakuwa ni ya kuanzia 2021 mpaka 22. Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Patakuwa patakatifu, pametakaswa, yani hiyo hali itakuwa imekoma. Kuanzia hiyo pembe yani imeanza kufanya hayo, itakuwa miaka kama hiyo. Si umetaja mwenyewe hapo?
Ndio.
Tunaelewana vizuri? Yaani kuanzia 2015 mpaka na 20 kama na mbili hapo. Itakuwa hiyo hali yani imeshakoma na ile sadaka. Na yeye aliondoka 2021.
Sio bahati mbaya, nimeanza na kusema utawala wote uko chini ya uangalizi wa Mungu. Hawezi mtu yote kufanya atakavyo akasalimika akaishi. Tunaelewana? Sasa baadaye nimesema tu haya machache. Baadaye nitaelezea tu kwamba ni mambo gani ili tuweze kumsaidia rais wetu sisi wa sasa ili mambo yaende vizuri, kwa sababu sisemi tu yaliyopita, niseme yaliyopo sasa, nini yanatokea, kwa sababu na kwetu mambo yanaenda kwa hesabu. Mambo yanaenda kwa hesabu. Manake ilidumu tu kuanzia 2020 15 mpaka 20 si miaka 5, 21 si miaka 6. Basi miaka 7 pale, basi ndio muda ule umeisha wa hii pembe. Kazi yake pale ilikuwa tayari mabadiliko yote yameshatokea. Sitasoma hapa mbele kwa sababu hapa mbele ukisoma utasikia anasema hapa, anasema basi sehemu nyingine imeandikwa hapa kwamba ilizungumzia mwisho wa ile pembe. Anasema baada ya kunena maneno makuu, anasema Mungu akaishi. Sizungumzie huyu hapa kwetu, nazungumzia huyu kwenye Biblia. Ila sasa ina kop kutokana na unabii huu. Ni unabii unahusu kuhusu kila taifa. Majira hayo yakifika, lazima haya mambo yanatokea. Kuna wengine wanapinduliwa kwenye nchi zao wakifika majira hayo. Sisi tulipewa kwamba tu aondoke mpendwa wetu tuwe salama, sio kupinduliwa.
Sio kupindua.
Yaani kila watu wanapewa namna yao ya kushughulikiwa hilo taifa lao kwenye majira haya yakiwa yameshatimia.
Yakiwa yametimia.
Kuna swali lingine labda mengine, ngoja niyabakishe akiba.
Kwenye mifumo ya dunia kuna aina tofauti tofauti za utawala, na kila utawala unakuwa na namna zake.
Ndio.
Tuachane na mifumo ya kifalme ambapo mfalme au malkia anakuwa na namna yake. Kwenye nchi zetu za kidemokrasia na mifumo yetu ya kiuongozi, kuna mambo ambayo utawala unakuwa unajiaminisha katika kuweka mambo sawa ama katika kujisimamia usalama wao.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, tunaamini ili utawala uwe bora unahitaji jeshi imara, unahitaji vitengo vya usalama vizuri kiwe imara, ama polisi, kutegemeana na utashi wa mtawala.
Jeshi. Ehe. Ndio. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Na siku hizi pia kuna msamiati mpya kwa taifa letu kwamba watawala wanatumia chawa wao, ili chawa kwa maana ya funga na fungua semi, sio wale wadudu, kwa maana watu ambao wanaamini wao wanapelekea taarifa ama wanaenda kutafuta taarifa kwa ajili kumfikishia mtawala ili mambo yake yaende vizuri.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Sasa je, usalama wa mtawala unategemea nini?
Usalama wa mtawala na utawala wake
Naam.
hautegemei jeshi alilonalo.
Mm.
Usalama wa nchi ndio unategemea jeshi, lakini usalama wa utawala na mtawala hautegemei jeshi wala watu wa usalama.
Mm. Mm. Mm.
Usalama wa mtawala na utawala wake ambao anautawala pale unategemea haki iliyopangwa au iliyotajwa kufanywa kwenye nchi yao kwa wananchi. Narudia, usalama wa mtawala na utawala wake inategemea nini kimetajwa kwenye katiba, naye anafanya nini. Cha kwanza hicho. Hapo atakuwa salama. Akiweza kufanya haki iliyotajwa kwenye katiba kwa wananchi, amekuwa salama. Pili, miiko iliyotajwa kwenye miiko yao ya kiutawala. Narudia tena, miiko iliyotajwa kwenye miiko yao ya kiutawala, akiikiuka, anguko la utawala linatokea.
Akikiuka katiba, haki na wajibu wake kwa wananchi, utawala unaanguka. Kwa sababu gani? Wananchi ni kuanzia yule nani msaidizi wake pale. Yaani iko hivi, mzee wangu, iko hivi.
Ndio.
Hata kama nyinyi mko pamoja na mimi, nikifanya ubabe na kufanya kinyume cha yale tuliyokuwa tunatakiwa tuyafanye, tumepatana. Nyinyi kwa sababu nawalisha hela mtakubali kwa muda tu, lakini baadaye mtachoka.
Takugeuka.
Mtanigeuka tu. Unakumbuka nani? Zimbabwe.
Ndio.
Zimbabwe wanampenda sana, lakini wameshindwa kuvumilia. Waliamua kumteka wenyewe.
Hata Msumbiji.
Yaani walimteka wao wenyewe, yani sio wapinzani, walimteka wenyewe ndani ya chama chao yani na ile kazi walifanya njema sana.
Wale
Mimi nilifurahi sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu ile haimwagi damu, haimshughulishi mwananchi. Yaani nyinyi mnakaje na mtu mmoja alafu anafanya mambo ya hovyo, alafu mko umati mkubwa, alafu mnaona kabisa anayoyafanya, mnaacha, kwa sababu wakimwacha ni either atauawa, atatokea mmoja ataweza kumuua. Sasa usalama wake, wakitokea wale wenye akili wamzunguka, wamteke, wamweke chini ya ulinzi, watangaze mambo mapya, inakuwa ni salama kwake yeye pia. Ninazungumzia huyo mtawala, si huyo wa kwetu. Nazungumzia huyo mtawala anayetawala alafu anaenda kinyume na miiko ya utawala wake. Wale wale alionao wale ni wananchi, ni kwamba amewakosea wale, watakula chakula kwa muda, watamvumilia, baadaye watasema hata kama anatupa, lakini kwa kweli kwa hili hatuwezi kuvumilia. Mwisho hata kama ni wana usalama, mwisho hawezi kuvumilia. Yaani watawala wote waelewe hilo. Kwa nini? Utawala haupo kwa ajili ya mtawala, upo kwa ajili ya Mungu. Na hii kwa vile uko kwa ajili ya Mungu, ni lazima uwe unagusa mioyo ya wengi kuliko badala ya kugusa wachache. Yaani ikifika utawala unawapendeza wachache, huo utawala unaenda kuanguka sio muda mrefu. Hata uhonge, hata utoe hela na kuthibitishia, kama si kwa pigo la kifo utapata anguko. Mungu atamuingia mtu yoyote, atafanya jambo lolote kwa ajili ya kuokoa huo umati wa watu wa mamilioni ya watu kwenye hilo taifa. Sio Tanzania nazungumzia. Ya Tanzania nitazungumzia kivyake kipekee. Nazungumzia tu usalama wao ni kufanya kwa mfano mzuri kwa Tanzania, mfano kwamba si baada ya awamu ya pili ya Mheshimiwa JPM aliondoka, hayati JPM, kwa mujibu wa Chama cha Mapinduzi, wao wenyewe Chama cha Mapinduzi, sawa? Kwa mujibu wa chama, si lazima wapige, lazima kura ipigwe.
Lazima
Katiba yao ya chama inasema lazima kura ipigwe baada ya miaka 10, si ndio? Si ndio? Baada ya utawala ule mtu ikipita miaka 10, si lazima ipigwe au mitano ndani ya chama chao.
mitano, ni mitano.
Haya, baadaye waliamua kusema baada ya mitano wao wanamwachia, wakapatana, si ndio? Wakithubutu kutumia hilo baada ya hii miaka 10 anapokwenda Mheshimiwa Samia, wakaamua kutumia kanuni za apite tu. Nataka nikwambie kuna hatari inakuja mbele.
Kwa kuongezea kidogo, tayari tumeshasikia matamko ya viongozi kadhaa kwamba fomu itatolewa fomu moja,
Nina udhibiti hiyo. Ndio
hakuna mwingine yoyote atakayepaswa kuchukua.
sasa CCM hapo niseme wazi kama nabii, nisifiche chochote, kwa usalama wa chama chetu kinachotawala, maana kikisha tawala nchi yetu wote, kwa usalama wa chama chetu, wakithubutu kukiuka miiko ya chama chao ambao kila baada ya miaka 5 baadaye wakasema miaka 5 tu tunaachia, wakakubaliana, walikubalianaga. Hii ya safari na kuthibitishia itakuwa ni ya mtu mmoja amepanga. Yaani hakuna hata mawaziri wenyewe pia watabaki wanashangaa. Unanielewa? Lakini na kwa sababu ni hivyo, huyo anaenda mbele ni sawa sawa nazungumza hiki nabii sasa. Kama mama yetu mpendwa atapelekeshwa hivyo, atalazimishwa na mtu hivyo, na najua atakuwa analazimishwa na mtu. Kama atakuwa analazimishwa na mtu hivyo, usalama wake utakuwa haupo kuanzia hapo.
Kwamba kwa rai yako ama kwa mtazamo wa kinabii kwamba fomu zitolewe nyingi, watu wachukue wengi.
Yale yale, yani kimtazamo wa kinabii, yani ili mama awe salama, ajihakikishie anatawala kihalali ama ana force, azitolewe fomu, kupigwe kura kabisa, Yaani CCM wapige kura kabisa za wapendekeza wao waliopendekeza, watakao wapenda wao wenyewe, hata kama ni watatu ni watano, wapendekeze waone CCM wenyewe, acha huku sisi, wao wenyewe CCM waone ni nani wanamtaka. Hii ni moja ya usalama wa rais mwenyewe, na kuthibitishia wakifunika wana CCM, wakiwafunika hao wana CCM wakiwafunika, kuanzia hapo akiona tu kwamba rais amefosi kugombea huku chama chake chenyewe kina manunguniko, hana usalama rais. Yaani usalama wake au jeshi halitamweza kulinda usalama wake, wana usalama wenyewe pia hawataweza. Kuanzia hapo lolote laweza likatokea, kwa sababu hata Mungu hata kuwepo hapo.
Taondoa mkono wake.
Mungu ataondoa mkono kama vile ilivyokuwa ile ambayo ilienda kinyume na unabii.
Mtazamo wangu, maoni, ushauri kwa wenzetu wa CCM. Mimi najua na hivi tarehe 18 na tarehe 19 wana mkutano mkuu maalum ambao unajumuisha wajumbe zaidi ya 3,000.
Okay. Ndio, sawa. Sasa tuachie wenyewe, tuachie hivyo, maana mimi sijasikia
Sikieni haya, haya ni ya kwenu, sikieni alafu mtajua tunayaacha kwa sababu haya ni ya kwenu.
mimi sijasikia kama wanataka mambo yajirudie yale yale kila siku, waelewe utawala wote uko chini ya utawala wa Mungu, na Mungu hachezewaji. Watageukana vibaya. Nakwambia hivi, sio kwamba hawezi kupita. Mbona hata mheshimiwa aliyepita alipita. Sasa sio tu niseme hilo, na nizungumzie pia taifa letu majira yake mwaka huu, na bahati nzuri nimekuwa nikieleza kikawaida kawaida, sio kinabii. Mwaka huu ni majira nchi inatimiza miaka 63
60 na
kwenda 64. Tuko 63 kwenda 64, si ndio? Kwa hiyo mwaka huu ikifika mwezi wa 12 kwenda mwaka kesho ni majira namba 64. Hii inamaanisha mtawala anayeingia hapo ni mtawala ambaye kwa taifa si yule, ni mtawala mwenye umbo jipya au sura mpya. Inapotokea hivyo maanake ni majira ya kwanza. Unanielewa? Lakini yaani 6 na 4 ni 10, ambayo sawa na moja.
Tunaelewana?
Moja inamaanisha tunataka kitu kipya kianze. Yaani nchi inadai mpya, hata kama ni ndani ya CCM mimi nataka mpya. Haya, ukihesabu chama chenyewe majira yake kinadai nini? Nchi inadai kiongozi mpya, yaani au utawala mpya. Sasa sijajua ni inakuwaje hapa, yaani kinabii inakuwa hivyo. Ukija kwenye masuala ya chama, chama kilianza 54, 77 chama kipya hiki chama kilichopo.
77, 54 5,
Tuende na hiki kipya 77.
77,
Kwa hiyo 87, 97, 2007, 2017, 2027 itakuwa inatimiza miaka 50.
50.
Miaka 50 huwa inamaanisha kwamba hapo hicho chama kitakuwa kikitawala kinashirikiana na chama kingine. Kwa hiyo whether ni chenyewe, lakini automatically humo ndani kutakuwa ni mchanganyiko. Yaani kuna watu watakuwa humo ndani ni CCM, sisi sio CCM.
Tumeona katika kitabu cha Daniel pale
Kwa hiyo 27, kwa hiyo maana si baada tu ya uchaguzi miaka mitatu mbele, miwili mbele, maanake chama hapo kinasoma kwamba kinahitaji kwanza chenyewe kitakuwa kimeingia majira ya chuma na udongo, maanake kinakuwa tayari kina makundi mawili.
miwili mbele, miwili mbele. Ndio hilo nilikuwa nataka kusema kwamba tukirudi kwenye kitabu cha Daniel kwenye ya 5 pale kaona panda mbili.
Tano, panda tayari sisi mwenyewe itakuwa imegawanyika. Ndio maana nikasema huyo anaingia, kama anaingia, akiingia kihalali atakuwa salama, asipoingia kihalali hapo mbele tu, yani sio muda mrefu, hapo mbele tu unatokea ishu nyingine nzito ndani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo wenyewe kwa wenyewe mziki wake utakuwa ni wa hatari sana, kwa sababu sio wao, ni Mungu. Yani unajua haya mambo vyama vinaanzishwa na watu, lakini Mungu ndo anaweka mkono. Yani Mungu atakuwa yuko kazini kukithibiti, kukiprove kile, kwa prove kile chama kwamba kisimameje, kiendeje, kwa sababu kinasimamia watu. Sijui unanielewa vizuri.
Tunaelewana.
Yes, kwa hiyo rais ili awe salama sana inabidi aende kwa haki ya kikatiba ya CCM yenyewe ya ndani kama chama tawala, ili akiingia uchaguzi ule wa mgombea wa pamoja awe ana haki ya kutetewa na Mungu. Unaona sasa eh? Yaani Mungu awe anamtetea. Lakini akiingia hivi kwa njia hizi ambazo wamezoea, lolote linaweza likatokea, na lolote kapotokea watakumbuka hii video, kwa sababu kabla ya uchaguzi 2020 2015 nilisema neno, na ilipofika 2020 nikasema, yani safari ndio kabisa, yani akiingia mwenyewe katika wingu kama hili, kwa kweli nasikitika. Nakumbuka siku nilisema mpaka nataka nitoe machozi mwenyewe, yani nilisema mpaka naogopa mwenyewe, nilisikia moyo unauma, yani nasikia mbingu zina, yani mbingu zina, nikasema kutatokea nini? Yakatokea hayo yaliyotokea. Ndio maana kabla hajatokea, wale wenye kumbukumbu, tarehe 26 posti yangu ipo pale, ukienda kwenye Facebook yangu ya hii ambayo ndio iko live inatumika inatuma video, ukiandika Chato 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 utaona posti ya tarehe 26 nimeposti kwamba watu waombee Chato, kuna maombolezo yanasikika yanakuja. Kuna watu wanajua, kuna watu nashukuru Mungu kwamba kuna viongozi wanalifahamu hilo kwamba nilitabiri, I was the first prophet to prophesy openly what will happen,
Hapa anasema alikuwa ni yeye nabii wa kwanza kusema kwa uwazi kabisa.
kutabiri wazi kitakachotokea. Maana nilisema nasikia sauti ya maombolezo Chato, nikataja na eneo, paombeni mahali ambapo mlezi wetu wa taifa pameandikwa. Ukigugo pale ukiandika tu Chato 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 kwenye Facebook yangu inatokea hiyo video, inatokea hiyo post, ni post ilikuwa ina ka video fulani ambako kameonyesha 2020 kwenda 2021, kikombe kinaungua moto kinafuta 2020 kinaleta 2021. Ile ka video kama mwaka mpya kanachoma moto, ile mwaka uliopita unakuja mwaka mpya. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo. So nilizungumza hivi hivi kinabii nabii kwamba ninayosema sio mimi nasema, yamesharatibiwa na Mungu na yapo kwenye taifa na hayakwepeki. Kwa hiyo sisemi kwamba Samia hafai kuwa, ila akipita ndani ya uchaguzi wa ndani wakasema ndiye, manake Mungu ameshatoa kibali. Ila wakisema bora aende tu, sawa, atatutawala, hakuna shida, ila lolote linakwenda kutokea.
Sawa wenye kusikia tumesikia.
Na sababu manake ndio hizi nilizosema.
Mimi na swali
Karibu mzee Malo.
Swali lililo fupi kidogo, sababu tunataka tujibu tiba.
sasa. Tumeona chaguzi zinapita, alafu zikishapita tayari kwamba mtawala ametangazwa.
Hapo unaongea wewe, hujaongea na wale watu.
Unaona, mtawala ana
Anza mwanzo, swali lako linasemaje, wasikie kule, sio sisi.
aha. Swali langu ni kwamba chaguzi zikishapita, mtawala atakayetawala ameshatangazwa. Je, naonaga watu wanakaa kimya, wanakaa kimya, hakuna vurugu wala nini wala maandamano wala nini wala nini. Je, mtumishi wa Mungu, nabii wa haki na kweli, hii Mungu mwenyewe anafanya kazi au vipi?
Kukaa kimya inategemea na hali ya uchaguzi.
Ni hali ya uchaguzi.
Kama mbaya wakae kimya. Kama wakikaa kimya manake kuna roho inatawala, inawafanya wakae kimya.
Asante.
Na nilizungumzia Tanzania inatawaliwa na roho gani? Yaani nilizungumzia habari ya Tanzania na bendera yake na ile alama ya watu wawili ilivyo na twiga inayotumika ile ndio inayowafanya Watanzania wawe hivyo. Nilizungumzia Kenya kwa nini iko vile, nikazungumzia alama yao ya simba wawili ndio maana wako vile. Nikazungumzia kwa nini Uganda iko vile, kwa sababu ya alama yao ile limekaa kama jogoo, na jogoo huaga akiwika atakage awike mwingine. Kwa hiyo anayeingia pale kwenye madaraka huaga hawezi kutaka kutoka. Sijui unanielewa vizuri? Ndio hali za nchi zilivyo.
Hapo hapo tu kwa upendeleo kabisa tu Elezea kuhusiana na Uganda, Kenya, alafu tumalizie na taifa letu la Tanzania, maana naona tumeeleza sana Tanzania.
Ya, okay, sawa.
Tugusie Uganda, twende Kenya.
Usalama hivyo hivyo kuhusu masuala ya anguko.
Yeah.
Taifa la Uganda linajilazimisha kwenda kwenye anguko lenyewe la utawala. Yaani maana yake ni hivi, rais wao anaamini kitu kisichoaminika. Anaamini tu kwamba Waganda watakuwa wajinga tu miaka yote milele. Na hicho kitu never hakiwezi kutokea hivyo. Anachokitafuta atakuja kukipata yule rais. Na wala sio muda mrefu kwa sasa hivi. Unafikiri muda mrefu sana? Sio muda mrefu sana, kwa sababu kuanzia 2020 kuja mbele tayari lolote kwa Uganda kabla 2030 linakwenda kutokea. Automatic inakwenda kutokea.
Uganda, sikiliza
Kwa sababu mwaka huu yenyewe
kuanzia 2020 mpaka 2030.
inadai utawala mpya. Nchi yenyewe inadai utawala mpya. Kwa hiyo kuna matukio yatatokea. Kenya yenyewe ni kwa sababu za kinabii pia, rais ni watano, consequences zake ni hivyo. Nimeshatabiri mara kadhaa ya kwamba tangu nilivyotabiri kwamba Ruto, nafikiri ulifuatilia unabii kwamba Ruto ndio atakayeshinda miezi 4 kabla, nilisema atashinda kwa kura, ingawa kutakuwa na mashindano makuu makali, kwa sababu mwingine atatumia pesa, na ikawa hivyo mpaka mahakamani, lakini bado akashinda yeye.
Yeah.
Lakini pia nikatoa unabii, sio kwamba ameshinda tu basi amekaa, nikatoa unabii juu yake tena Ruto kwamba kumaliza muda ni muujiza, hawezi kumaliza muhula wake wa pili. Yaani anaweza kumaliza wa kwanza lakini sio wa pili. Na sio kwamba ninaposema anaweza kumaliza sio lazima amalize, kwa sababu ni awamu ya tano kwao. Awamu hiyo inataka ashirikiane na mtu wa upinzani kama ilivyokuwa kwetu. Asiposhirikiana utawala unamtema katikati. Yaani ni lazima Ruto kabla ya uchaguzi unaokuja ataondoka, ama Mungu akimpa neema anaenda kuanguka kwenye uchaguzi unaokuja. Yaani hiyo haipingiki.
Au washirikiane na mpinzani
Au akubali kushirikiana na mpinzani wake wakati huo ndio amalizie muhula wake, kwa sababu ni majira ya chuma na udongo kwao.
mambo.
Kanuni huwa hazigeuki, ukigeuza zinakugeuza wewe hapo. Nadhani nimejibu vya kutosha sana.
Umeelezea Uganda, Kenya, Tanzania, tumalizie na nchi yetu tunayoipenda sana.
Hebu tumsikie Tanzania nabii.
Tanzania kama Tanzania kwa mwaka huu haswa kwenye uchaguzi, yoyote atakayegombea kwenye uchaguzi huu unaokuja, watataka sio tuzungumzie mambo ya vyama kwa ujumla. Niseme tu kwamba kukifanyika, narudia tena vile vile, kukifanyika uchaguzi ya kwamba watu rais ashinde kwa kura, yani kuanzia ndani, wakisema kura zifanyike za siri, sio zile za kampeni za kubebana, zile za siri, kwa sababu taifa linasema linataka mtu mpya, kwa sababu tu za kinabii, taifa linataka mtu mpya. Aliyopo kwenye uchaguzi wa ndani hawezi kuchaguliwa. Sio kwamba hapendezi, amefanya, kuna mazuri yake mazuri amefanya, ila majira yanakataa. Sijui unanielewa? Yaani uchaguzi wa ndani wenyewe akigombea mheshimiwa mama nampenda sana, yaani ikifanyika haki kwamba kura zipigwe na wanasisi mwenyewe, mama na mwingine awekwe na wengine, mama atapoteza kura. Kwa hiyo usalama wake kama anataka wamepanga kichama wenyewe kwamba agombee, akwepe tu uchaguzi wa ndani, atakuwa salama. Niseme tu hivyo. Uchaguzi wa nje, kama vyama vyote vitaruhusiwa kufanya kampeni, tuko pamoja? Kwa sababu nchi inasema inataka kiongozi mpya, pakifanyika kura za dhati, na mimi napenda kusema ukweli, pakifanyika kura za dhati, yani bila wizi, bila nini, uchaguzi mkuu, alafu akawa ni huyu rais wetu akagombea na mmoja kwenye upande wa upinzani, kwa sababu ninaiona wazi CCM mwenyewe imepasuka, kuna kura za CCM zinaenda upinzani.
Tupo.
Tuko pamoja, tuko pamoja tunasikiliza.
Tuko pamoja? Maneno magumu kidogo. Yaani nimesema kwenye haki. Kwa hiyo ili mama aweze kuendelea, haya ndiyo yatakayoonekana yanafanyika. Kwanza kutumike force, asipigiwe kula ndani ya chama, hapo atasimama yeye. Manake force sasa hiyo ina maana kwenda kinyume na katiba yao wenyewe. Wakienda kinyume na katiba yao, alafu la pili, kwenye uchaguzi usimamizi wote kufanyike wizi wa kutosha. Sawa eh? Tuko pamoja? Kufanyike wizi wa kutosha. Hapo mama anapita bila shida yoyote. Mimi sipendagi unabii wa mhemko, nasemaga ukweli wa mambo ulivyo. Wakitumia ili kuondoka kinyume na haki atapita, ila baada ya kupita ndio lolote linaweza kutokea. Sasa nadhani nimemaliza.
Ewe mwenye sikio usikie neno hili.